We have the challenge of drug and substance abuse. We have the main highway here. A lot of drug trafficking is going on, and we have agreed that we will work closely with all the players, the business community, the leaders, the religious leaders, so that we completely eradicate drug and substance abuse. And those who want to profiteer from this, let them look for another business to do. We want people to make money, but it has to be legitimate money. Otherwise, we are going to lose this generation of young Kenyans, and it will not be acceptable that we sat back and lost a generation because of a few individuals who want to take advantage, whether it's because we are grappling with the youth bulge as well as unemployment, to get our children hooked into drugs. Wakati rais alikuwa anatafuta kura na wakati aliingia kwa uongozi, amezingatia na amepea kipaumbele mambo ya elimu. Tulikuwa na upungufu ya walimu zaidi ya 100,000, na kwa miaka miwili zenye zimepita, serikali ya President Ruto imeajiri walimu zaidi ya 70,000. So inamaanisha in another one year tutakuwa tumefikisha ile target ama kuchangia kwa ile upungufu yenye tumekuwa nayo kwa walimu, ili watoto wetu wasikue kwa madarasa na wakose walimu wa kuwafunza. So nataka kama wazazi wenye tuko hapa na kama wanafunzi mjue mambo ya elimu ni kitu muhimu, na serikali imekuwa na mpango kabambe na inaendelea kuifikisha hiyo target yenye tulikuwa nayo, ndio tukue na nchi yenye iko na enough resources ama human resource and capital for the development of this country.